Let us not frustrate one another. You have a role as Parliament to hold us to account. We accept.
Tumieni uhuru wenu lakini mkome kuhujumu utendakazi wa serikali. Rais Kenyatta akemea bunge na idara ya mahakama.
This, in our view, will inadvertently erode the gains provided for in the Constitution to ensure freedom of the media.
Usiidhinishe mswada wa mawasiliano kwa sababu unakiuka katiba. CIC ya muasa Rais Kenyatta.
Afueni kwa Gavana Mutua, uzinduzi wa mradi wa Machakos kuendelea baada ya mahakama kutupilia mbali pingamizi la Muthama.
Wanariadha waendelea kujifua kwa mbio za Kass Marathon, huku usajili ukiendelea kwa mbio hizi zitakazoandaliwa wikendi ijayo.
Karibu. Ngazi zote za utawala sharti ziheshimiane na bunge sharti liipe serikali nafasi ya kufanya kazi yake.
Mtazamaji, ndiyo kauli ya Rais Uhuru Kenyatta, ambapo rais amewataka wabunge kuwaita na kuwahoji mawaziri wakati tu kuna sababu na wala si kila wakati, akisema kwamba hilo linaathiri utendakazi serikalini.
Rais ameyasema haya huku vita baina ya ngazi zote za utawala vikiwa vimechacha. Tayari bunge limejadili na kupitisha mswada wa kuwaachisha kazi makamishna wa JSC licha ya mahakama kuwaonya mara mbili dhidi ya kujadili mswada huo.
Isitoshe, ni wakati ambapo pia bunge limepitisha mswada wa kutaka Waziri Charity Ngilu kuadhibiwa kwa kutoheshimu sheria. Je, vita hivi vitafikia wapi na athari zake ni zipi?
Si kwamba vita baina ya ngazi tatu za utawala vimeanza leo. Vilikuwepo, vimekuwepo na labda vitaendelea kuwepo. Kwa nini? Sababu maamuzi yataendelea kutolewa ambayo ngazi moja au nyingine haikubaliani nayo. Tumeshuhudia mara kadhaa vita baina ya bunge na idara ya mahakama, na sasa vimegeuka kuwa vita baina ya bunge na serikali.
The executive is watching, and the people to oversight the executive, it is us.
We must check the executive, or else they'll run amok and they're not going to manage this country.
Let us not frustrate one another. You have a role as Parliament to hold us to account. We accept that we be held by account. But equally, give us room within which to work.
Matamshi haya ya rais yanajiri wakati ambapo darubini imekuwa ikielekezwa kwake kuona hatua atakayoichukua kuhusu utata unaomzingira waziri wake Charity Kaluki Ngilu. Ni jana tu ambapo bunge lilipitisha mswada wa kushurutisha kwamba Ngilu aadhibiwe kwa kutumia mamlaka yake visivyo na kubeza sheria. Ngilu ni mmoja wa mawaziri ambao wamehojiwa na bunge kuhusu utendakazi wao.
You cannot have cabinet secretaries living in Parliament to the point that whenever I'm even busy looking for these people, for issues that require to be done, I'm told they're sitting in Parliament.
Sijui yatafsiriwe vipi matamshi haya ya rais. Ni kwamba bunge linatumia visivyo mamlaka na uhuru waliopewa na katiba, au serikali inawawekea vikwazo? Au pia niulize, itakuwaje iwapo waziri atapatikana na makosa anayohitaji kuwajibikia?
If it is issues of policy, yeah, call and get the policy issue addressed. But surely you cannot have cabinet secretaries living in Parliament.
Tukisalia bungeni na hasa kuambatana na uhuru uliopewa ngazi zote za serikali, je, inamaanisha kuna aliye na nguvu kuliko mwingine?
And I wish to table the report of PIC.
Tizama mswada unaojadiliwa kuhusu tume ya kusimamia shughuli za mahakama. Mahakama imetoa onyo kwa bunge mara mbili dhidi ya kujadili mswada huo hadi kesi dhidi ya makamishna wa JSC isikilizwe na kuamuliwa, lakini hadi sasa mswada unaendelea kujadiliwa. Je, ina maana ngazi hizi zinakosea na heshima?
We must work in a manner that is consistent also with this new form of government that we all chose.
Kule kutumia vibaya haki za msingi hasa kupitia idara ya mahakama pia kumemulikwa pakubwa na rais. Mfano, wafanyakazi wa idara ya uhamiaji walioingia mahakamani kupinga kutimuliwa kwao kazini kwa kigezo cha kutoa kiholela vyeti vya usajili.
We're not going to have immigration officers sitting there and yet it is clearly known hawa ndio wanauza ma ID cards kwa magaidi ambayo wanakuja kutuua hapa. Alafu ufikirie utaenda kotini urudishwe kazi. Fine, koti ikisema urudi kazi, sawa, kazi ni mshahara.
Lakini sio ofisi. Utakula mshahara lakini utaikula nyumbani ukilima shamba yako huko, hiyo ni shauri yako.
Katika mantiki hii, rais akatoa onyo kali kwa wafanyakazi wa umma akisema, nikinukuu, muda wa kubembelezana umekwisha. Fauka ya haya, inasubiriwa kuona iwapo rais atachukua hatua yoyote kumhusu Ngilu. Zubeida Koome, KTN Leo.
Wakenya sasa wataweza kupata huduma za serikali katika kituo kimoja na kwa haraka. Mradi huu utatupilia mbali lile bugdha la Wakenya kutembelea afisi nyingi kupata huduma na stakabadhi za serikali. Takriban huduma 18 kama vile kupata vitambulisho, kusajili biashara, ada za ardhi na hata kulipia ada za kuegesha magari sasa unazipata katika jumba hilo la Teleposta. Huduma kwa Wakenya ulizinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta.
Kwa mara ya kwanza huduma za serikali utazipata katika kituo kimoja. Hii ni baada ya kuzinduliwa kwa Huduma Kenya. Ikiwa unataka kitambulisho, leseni, vyeti vya ardhi, pasi za usafiri au maelezo yote ya kupata stakabadhi za serikali, kamwe hautolazimika kuzuru afisi kadhaa. Teleposta sasa ndiyo kituo kikuu cha kuwahudumia Wakenya. Akizindua mradi huu, Rais Kenyatta alisema wakati umewadia kurahisisha huduma kwa Wakenya na pia kumaliza visa vya ufisadi katika sekta ya umma.
For a long time, Kenyans have been subjected to moving from place to place in search of services from government. Kenyans and visitors became accustomed to being frustrated numerous times in their quest for public service.
Na si Nairobi tu, kwa kuwa tupo katika enzi ya ugatuzi, vituo kama hiki itafunguliwa katika kaunti zote nchini ili kupeleka huduma karibu na mwananchi.
Tunataka kuhakikisha zimefika katika kila county na mwishowe zifike mpaka kila district na zifike mpaka kila location. Ikiwa ni senta moja, mwananchi akitaka kitambulisho anakwenda hapo, mwananchi akitaka mambo yake ya NSSF anakwenda pahali moja.
Huku Wakenya wengi katika maeneo ya pwani na kule kaskazini mashariki wakiwa wameathirika na swala la kupata baadhi ya stakabadhi, njia hii inatarajiwa kuleta matumaini kwa wakazi hao. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Kamati ya utekelezaji wa katiba CIC imesema kwamba vipengee vyenye utata katika mswada wa mawasiliano uliopitishwa bungeni vinakiuka katiba. Mwenyekiti wa CIC Charles Nyachae akiongeza sauti yake kushtumu hatua hiyo ya bunge, alisema kwamba wamemwandikia Rais Uhuru Kenyatta asiuidhinishe mswada huo hadi pale utakapofanyiwa marekebisho. Haya yanajiri huku waandishi wa habari wakiendelea kutetea uhuru wao.
Waandishi wa habari wamesimama kidete katika azma yao ya kulinda uhuru ambao unatishiwa kuhujumiwa na wabunge kupitia mswada wa mawasiliano mwaka wa 2013.
Our position as editors and journalists in this country is that we are opposed to it, we reject it, and we encourage the president to live by his word and promise.
Naibu mwenyekiti wa muungano wa wahariri aidha amewakashifu wabunge 60 waliopitisha mswada huo na kutoa wito kwa rais kuurejesha bungeni katika juhudi za kulinda demokrasia. Nayo kamati ya utekelezaji wa katiba imeongeza sauti yake ikisema vipengee vyenye ubishi katika mswada huo vinakiuka katiba na lililosalia ni kwa rais kurejesha bungeni kufanyiwa marekebisho.
Having considered the Kenya Information and Communications Amendment Bill in light of the Constitution, we are of the opinion that the bill contains provisions which are unconstitutional, and if enacted in its current state, in other words, if the president assents to it and it becomes law, this, in our view, will inadvertently erode the gains provided for in the Constitution to ensure freedom of the media.
Bunge limejitetea kuhusu mswada huo likisema kuwa linatekeleza wajibu wake kikatiba, wajibu ambao unakisiwa kuhujumu uhuru wa wanahabari na mashirika ya habari kupitia adhabu ambazo zinasemekana sio sawa. Aidha, mswada huu unajiri wakati ambapo mwingine unaokisiwa kuhujumu mashirika ya kijamii ukijadiliwa. Wakati huo huo, mjadala kuhusu mswada wa baraza la wanahabari almaarufu Media Council unatarajiwa kuanza hivi karibuni.
Takriban wanafunzi 70 wa chuo kikuu cha Egerton wamenusurika kifo baada ya basi walilopanda kugongana ana kwa ana na lori kwenye barabara kuu kutoka Voi kuelekea Mombasa. Madereva wa magari hayo mawili wamefariki papo hapo. Zaidi ya wanafunzi na wahadhiri 12 wamejeruhiwa na sasa wanapokea matibabu katika hospitali za Samburu, Mariakani na Taru. John Juma anaripoti kuhusu jinamizi la ajali katika barabara zetu siku moja tu baada ya watu 7 kufariki katika ajali huku Kisii.
Ni jinamizi la ajali ambalo limekataa katakata kutoweka katika barabara zetu, wakati huu katika barabara kuu kati ya Voi na Mombasa, ambapo lori ambalo sasa hivi limebondeka bondeka liligongana na basi la chuo kikuu cha Egerton.
I thought it was an emergency brake. Then when I was waking up, I saw some people outside. I saw our co-driver outside. I thought he was the one driving. Then looking at the bus, I saw our driver. I think he was dead.
All we heard is a loud bang and some pains, and we just walked out of the bus and we found out what had happened.
Matokeo yake ni kwamba madereva wawili wakaaga papo hapo na kuacha wengi wakiwa na majeruhi ambao sasa hivi wamelazwa katika hospitali mbalimbali wakipokea matibabu.
Our lecturers who have a serious injury and some few people who are sitting next to the driver. But most of the people just have got minor injuries.
Wawili ndio wako hali mbaya na wengine kama 10 wamepata majeruhi kidogo kidogo.
Lawama zinazotokea ni zile zile ambazo hutajwa mara kwa mara, ukosefu wa nidhamu katika barabara.
Driver mmoja alikuwa anataka kupita gari nyingine, kwa bahati mbaya akaona hiyo nyingine inakuja na ule ajaribu kuepa, lakini kwa bahati mbaya ikaguza na ikaweza kuanguka.
Lori hili lilikuwa likisafirisha vileo kuelekea Mombasa. Kenya imeshuhudia visa kadhaa vya ajali katika siku za hivi punde. Hapo jana watu 6 walikufa kwenye ajali iliyotokea Sotik na kuhusisha mabasi ya Nyamira Express. Wiki jana zaidi ya watu 10 waliaga Mtindwa jijini Nairobi kwenye ajali iliyohusisha gari moshi na basi la abiria. Ajali za Ntulele ambapo zaidi ya watu 50 walifariki ni miongoni tu mwa visa vya ajali ambavyo vinazidi kusikitisha taifa. Na hapa ndipo panaibuka swala, je, wadau husika husikia wito ambao hutolewa kwamba watu watii sheria za barabara? John Juma, KTN, Taru, kaunti ya Kwale.
Tukitoka kaunti ya Kwale tunafuliza moja kwa moja katika kaunti ya Machakos ambapo uzinduzi wa mradi wa jiji la Machakos uliopangwa kufanyika hapo kesho utaendelea kama ulivyopangwa. Ndio uamuzi wa jaji wa mahakama kuu Jaji Weldon Korir pale alipotupilia mbali pingamizi iliyowasilishwa na seneta wa Machakos Johnson Muthama. Uzinduzi huo unaotarajiwa kuongozwa na Rais Uhuru Kenyatta umekumbwa na utata kwa siku tatu baada ya Wizara ya Kilimo kudai kwamba gavana Alfred Mutua alikuwa amepora ardhi ya wizara hiyo.
Jaji wa Mahakama Kuu Weldon Korir alifutilia mbali kesi hiyo mapema leo. Jaji ameamua kuwa mradi wa Machakos City unatazamiwa kuzinduliwa rasmi hapo kesho ni sharti uendelee kama ilivyopangwa. Kulingana na uamuzi huo, seneta wa Machakos Johnson Muthama aliyeshtaki kaunti ya Machakos kwa unyakuzi wa ardhi hiyo ekari 2200 alichelewa kufika mahakamani ikiwa ni siku moja tu kabla ya uzinduzi huo utakaohudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta. Tayari kulingana na mahakama, kaunti ya Machakos imeshatumia fedha nyingi katika matayarisho na itakuwa hasara kusimamisha. Mzozo huo ulitishia kuathiri sherehe hiyo ya kesho baada ya Muthama kutisha kufika mahakamani. Gavana wa Machakos Alfred Mutua alikashifiwa na Wizara ya Kilimo na Ufugaji hapo juzi kwa kutumia ardhi hiyo ambayo inadaiwa kuwa ya wizara hiyo iliyotengewa maabara ya utafiti na mifugo.
We are not ready to allow another land to go. Let us fight with whatever problems we have now, and that is why we are saying no to this land.
Ukinzani huo ulionekana katika siasa za Machakos baada ya Muthama kuunga mkono azma ya wizara hiyo.
Na hiyo trakta itakuja kuchimba, kama itachimba itanichimba mimi kwanza.
Gavana Alfred Mutua naye amejitetea kuwa ardhi hiyo ni ya umma iliyotengewa maendeleo. Kulingana na kesi hiyo, ardhi hiyo imekuwa chini ya wizara tangu mwaka 1963 na ni vyema kutotumika. Uamuzi huo wa mahakama ni afueni kwa Mutua ambaye anatarajiwa kuwa mwenyeji wa Rais Uhuru Kenyatta atakayezindua mradi huo. Agnes Penda, KTN Leo.
Naam, barabara kabisa. Basi mtazamaji, tunachukua mapumziko ya muda, tutakaporudi tutakuwa na taarifa kadha wa kadha.
Basi usisahau pia hivi sasa tunakuletea kamusi ya leo.
Kamusi ya leo. Kwenye kamusi ya leo tunaangazia msamiati lingania. Lingania ni kitendo cha mtu kuhubiri dini. Mfano katika sentensi, amekuwa akiwalingania vijana akiwataka warudi kwa Maulana.
Unatazama KTN.
Naam, karibu tena.
Katika visa vya mauaji ya kutatanisha, jamaa mmoja anadaiwa kumuua mkewe kwa kumnyonga kabla ya kujitoa uhai huko Naivasha. Huko Athi River, mwanamume mwingine anazuiliwa na polisi baada ya kudaiwa alimuua mwanawe mwenye umri wa miaka 6. Na katika kaunti ya Kirinyaga, wenyeji waliachwa mdomo wazi pale kichwa cha mwanamke mmoja kilipatikana kimetupwa ndani ya choo.
Wakazi wa Mai Mahiu ni wenye huzuni baada ya jamaa mmoja kumuua mkewe kwa kumnyonga kabla ya kujitoa uhai. Kulingana na mwanawe, chanzo cha kisa hichi ni ugomvi wa kinyumbani kati yake na mkewe kuhusiana na hatua ya mkewe kubugia pombe kupita kiasi, kitendo ambacho kimekuwa kikimghadhabisha mumewe na kuwa haikuwa mara ya kwanza kwa wawili hawa kuhitifiliana. OCPD wa eneo hilo amethibitisha kisa hicho na kusema kuwa uchunguzi umeanzishwa. Polisi mjini Athi River wanamzuia jamaa mmoja anayedaiwa kumuua mwanawe mwenye umri wa miaka 6 baada ya kupatikana akimnyonga usiku wa kuamkia leo, mita chache tu karibu na barabara ya reli katika mtaa wa mabanda ya Kosovo. Walioshuhudia walisema jamaa huyo alidai kuwa anamwadhibu mwanawe kwa kuwa alikuwa mgonjwa, mbali na kwamba alikuwa amesusia kumeza dawa. Hatimaye wenyeji wa kijiji cha Kadhodhine, kaunti ya Kirinyaga, wana hofu tele baada ya mwili wa mwanamke mwenye umri wa miaka 63 kupatikana kwenye kitanda ukiwa umekatwa kichwa. Mwili huu ulipatikana baada ya mwanawe kufika katika nyumba hii, lakini asijue atakayokumbana nayo. Na baada ya kutafuta kichwa hicho, polisi kwa ushirikiano na wakazi walifanikiwa kupata kichwa hicho kwenye choo, huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Na mtazamaji, kufuatia makala ya Jangwa la Mauti tuliokuletea hapa pa hapa kwenye taarifa za KTN Leo, makala ambayo aliangazia mauti ya wakazi wa kaunti ya Marsabit kutokana na ugonjwa wa saratani. Wizara ya Afya imeandaa ripoti kuhusu jinamizi hilo na kuifikisha mbele ya kamati ya bunge kuhusu afya. Naibu mwenyekiti wa kamati hiyo Robert Pukose amesema kwamba wataichambua ripoti hiyo kabla ya kuifikisha bungeni ili kuweza kujadiliwa. Visa vya saratani katika kaunti ya Marsabit vinahusishwa na uchimbaji wa mafuta uliofanyika katika miaka ya 80. Mohamed Mahmud na taarifa hiyo.
Katika makala ya KTN Jangwa la Mauti, wengi wa wagonjwa wa saratani waliangamia kufuatia ukosefu wa huduma za matibabu na hali yao duni ya maisha. Makala iliyoangazia uhusiano wa shughuli za kuchimba mafuta miaka 80 na mkurupuko wa saratani. Baada ya KTN kuandikia barua Wizara ya Afya kutaka kujua jukumu la serikali kuhusu wanachofanya kuwasaidia wakazi wa Marsabit, wizara hiyo chini ya James Macharia imetayarisha ripoti na kufikisha kwa kamati ya bunge kuhusu afya.
Once we've interrogated the report, then if we think there is more input that we expect from that report, because we want to, once we are presenting to the National Assembly, we should, this is an issue of public health concern.
Kamati hiyo ya bunge imesema kuwa watajadili kwa kina ripoti hiyo na kuifikisha bungeni ili mapendekezo hayo yajadiliwe kwa kina, hasa ikizingatiwa kuhusika kwa mashirika ya kuchimba mafuta ya kimataifa. Kisha bunge kwa upande wake itapitisha mapendekezo yake ili hatua ichukuliwe, aidha kufanyia uchunguzi wa kina eneo hilo la Chalbi na kubaini iwapo vifo vya saratani vinasababishwa na yale yaliyosalia kufuatia uchimbaji mafuta.
Once we have that kind of information, Then we'll be able to ask them to appear before the committee, and we'll be able now to look at what is happening in Marsabit, what is the best way forward, how would we be able to manage the case, and what would be the message that we'll give it to the people of Marsabit.
Hii si mara ya kwanza kwa Wizara ya Afya kuandika ripoti ya kufanyia uchunguzi eneo hilo la Chalbi, lakini hadi kufikia sasa hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa kuwasaidia walioathirika na saratani. Iwapo ukweli utajulikana kuhusu chanzo cha saratani kaunti ya Marsabit, wahusika wakuu watafunguliwa mashtaka na pia kufidia walioathirika.
Na daktari aliniambia
Mohamed Mahmud, KTN Leo.
hiyo titi yangu yote itolewe kwa sababu kuna iko.
Michezoni, wanariadha waendelea kujifua kwa mbio za Kass Marathon, huku usajili ukiendelea kwa mbio hizi zitakazoandaliwa wikendi ijayo.
Unatazama KTN Leo.
Barabara kabisa kwa mashabiki wa michezo, sasa ni zamu yenu. Cornelius Bett ametangaza nia yake kushinda mbio za Kass mwaka huu. Bett pamoja na wanariadha wengine kutoka eneo la Kaptumo, kaunti ya Nandi, wamekuwa wakifanya mazoezi katika uwanja wa Kipkeino mjini Kapsabet. Mashindano ya mwaka huu yatafanyika tarehe 17 mwezi huu kuanzia Kapsabet na kufika tamati yake katika kaunti ya Uasin Gishu. Joshua Kimboi ana maelezo zaidi.
Kwa mwaka wa saba mfululizo, mashindano ya kimataifa ya Kass Marathon yataanza katika kaunti ya Nandi, na waandalizi wanasema matayarisho yanaendelea kushika kasi. Na huku matayarisho yakiendelea, wanariadha kwa upande wao pia wanajiandaa. Cornelius Bett ni miongoni mwao. Bett amekuwa akijaribu bila mafanikio kushinda mbio za marathon, lakini bahati yake haijasimama.
Lazima nimejiandaa kwa vile mimi nataka nitafute hiyo pesa ya kazi. Hiyo pesa ni mingi na mimi naona at least itakuja kunisaidia. Na inasaidia watu wangu wenye tunafanya mazoezi wote.
Ukiangalia mbio yako ya mwisho ni 2006 na hadi sasa haujafanikiwa kushiriki kwenye mbio zingine. Unaona kama hii ungependa kuweka nguvu zote ili labda itakufungulia mlango?
Ndajaribu kwa vile nimejiandaa na nimejitoa, lazima hata mimi niingie bracket ya top 1 mpaka top 10.
Bett amekuwa akifanya mazoezi hapa pamoja na wenzake Daniel Bor, Geoffrey Ngetich, Ben Kurgat na Isaac Kitur. Wote hao watakuwa wakishiriki mbio za kilomita 12, kwani itakuwa ni mara yao ya kwanza kushiriki mbio za barabarani.
At least nipate management mzuri, nikuje twende pamoja na watu wangu.
Muda wa kujiandikisha utafungwa tarehe 15 mwezi huu. Joshua Kimboi, KTN Leo Michezo.